Shukrani sana msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24 kwa kuweza kufanya chaguo sahihi kwa kuchagua Kwetu News 24 katika habari zetu za leo yenye habari mwanana kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii unayoitegea sikio na kuitizama ni Kwetu News 24, kituo bora cha matangazo kinachopatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kinachokuletea habari za vita kwa wakati unaofaa pamoja na matukio mbalimbali yanayopitikana ndani ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kote ndani ya ulimwengu mzima. Usikose kusubscribe channel yetu, kucomment na kulike, lakini pia kushare kwa wengine ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale ambapo tunapozirusha angani. Naam, habari zetu za leo tuanzie mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kugawa sana. Kuko fasi moja tulikuwa na moye, nikamwambia hivi, kama mtu iko anaenda kusamba ku parquet, kama mtu iko anaenda kusamba ku parquet, aprépare yake nini atamwambia procureur? Anachungaka asikie question gani procureur ataposer na njo apane réponse. Nikamwambia kwa yote munaisikia, munyamaze kimya, tumuchunge muhusika wa safari, atafika mbele yenu, ataongea ile ataongea, njo mutaibeba kubichwa yenu, mtajua nini mutamuuliza, nini munastahili kusema na nini amustahili kusema. Tusingelibakilia habari ya salamu sana. Balisema, banatuambia, banatupangia, nisipodanganyika, kila mmoja ndani yetu anaisikia enye inaenda iana ya Bikenge na bazee. Nilimwambia kama mutafute fasi enye mutakutana na ministre, ingalau mutakuwa na yenu kuhusu maneno ya pori au udongo, muitayarishe kule barrière charge yenye naniona mie municharge mbele ya waziri, niko capable kurépondre, sababu benye biko hapa bakiua mutu mwenye atasambaka. Hata zamani vita inaweza endelea miaka yote, mwisho ya vita mie mbele ndo naenda kusamba. Na ndio maana najiwekaka kila mara tayari kwenu kukilio yenu yote enye inanihitaji. Hata ikuwe mumvula, natembeaka. Baba waziri, hapa ngambo hatuna na mtu conflit. Hapa ngambo kuko machonganisho ya batoto kidogo, na bale biko pale abana minute 2 yabo kukimbia pale. Sasa nyoka hata arefuke aye hajilumake. Si. Kama banasababu lengo lao bana mesie, tuko capable kurenforcer sécurité kwetu busiku sawa vile mchana. Baba waziri, hakuna siku tulishakaenda kukamata watu kule, mebo wanakamataka watu yetu. Na leo jana walifunga mtu yetu kule, balimfunga kule akalala kule, na saa hii ule mtu yuko mkasho. Nilimfunga, ni soda wa kwetu, alikuwa anasindikiza mama yake, anapikiwa masisi kumkono na kumkulu, vile tu walimuona mumoyo funga yeye. Hakukuwa na bunduki, hakukuwa mteni, alikuwa tu mkaputula, na ni mtoto wa kidogo, ni mtoto wa ma 19 ans. Zaidi sheria yetu mzimba atuchokozake vita, mais tunachungaka kuchokozwa. Excellence, hapa kwenye unatoka, bibi yangu huyu, mama yake na Jeannette wangu, nilikwambia siku ule mtoto aishuka kutoka Kinshasa kwa yomba yake Biungutu, na ulikuwa na Meselabe Kapolo pale, tate yake na ule mtoto iko mwema, utamkuta pale. Bibi yangu huyu, mama yake na Sele, mama yake na Pasteur kwa Kasanga jetu, mtoto wa marehemu Kibila, ni vile me batu biko banajipanike benyewe. Sasa hivi balikuambia we na mlikuwa mnaniita we na Colonel Chomba, Una prépare équipe ya kwenda kufanya installation campaign. Nikakwambia Excellence, mimi niko Mingana, sina hata safari na hakuna watu liko wanaenda kule. Mtu tu akapanda bongo sana, anajipanikia, anasema di n'importe quoi. Excellence, mazoezi yangu haikuwake ya kuchokoza vita, nachungaka kuchokozwa au tunachungaka kuchokozwa na tuko nachokozana. Je, tunakunywa kisima moya hapa mtoni yetu moya, kunda anatoka kwa kitangi hapa ndio anakatirize kwa anaenda na kabula murega na muzimba, murega na muzimba, ala anaingia mbazimba, anaenda na vile anafika kubakwani. Tutapasula hii linyo ya kulicho. Bon, ndio dunia vile inakuwaka. Excellence, hii vitu yote iko nakuya na hivi vyote viko inaenda, hapana kusema hivi bazimba ndio iko wanavifanya. Mweye ba politicien, mweye benye politique ndio mnaleta hivi vyote. Na mimi nilifika kampeni, Excellence sili yake ovyo, na nilifika mkiwanja nikalia, nikamulilia kitima. Bon, nikakamata kuro nikasema, niliulizaka ile population, nani ame mko hapa, nani muue, faida gani? Ba mama yangu biko hapa, bale walikuwa wananipa mie chakula, bale walikuwa wananipatia mie nguvu muvita ya RCD. Okay. Bale hapana hii iko leo, bale walikuwa wananipa mie nguvu, vita naweza toka mchana mzima, magharibi banachomoka mbilima, biko wanaangalia se bwana ule iko hapo, twende na banashuka, tunalala sisi wote kumkia. Excellence, sens ya positionnement ina compliquer population ya Maniema. Tuko tunaenda kwenye baemba nani ba Bambole na Balengola. Na Excellence, niko nafanya yote busiku na mchana, niko makali me, niko nafanya yote busiku na mchana. Tusifikie kubaema na Balengola, tutaharibishana bure. Vile vyenye biliharibika pale, vya Barega biliharibika, vya Bazimba biliharibika, vya Benonda biliharibika, vya Bamushi. Faida gani? Kama mimi nakuwa makali hapa. Hapa mtu mmoja iko na pano 6 7 8. Iko na valise kama tatu ya nguo. Sasa unataka kuya kuleta makelele hapa. Ule mtu atanyangula ile vitu na kwenda nao mpori. Nilifika kampeni, mwingine akajifunga navyo munyumba. Na anakuja kuniambia, mzee, na weye kabisa. Naambia baba yangu au mama yangu kuna nini? Mie huyu niko nalala nje hapa. Kama kuko shida kuya saa yote. Na mulinifata mwenye nisema, Excellence, sitafanya mitingi kukuzidi wewe mwenye mitingi. Me unaona hata hivi tu wanatoka watoto ya Maniema, kuachanika ya muzani ya Maniema. Niliambia watoto ya Maniema sie tunafanyaka Sud Kivu kuwa na nirudiliaka hii historia musale ya Wamaza. Nikasema hivi, sie tunapigania watu ya Sud Kivu, kisha kuwapigania na saa ya vita inaisha, mproposition d'avancement de grade, batoto ya Maniema abaendaki. Mwisho yao kuishia mbuaji da chef, hata ulipika naye na hata ulikuwa na fonction yae. Tufanye umoja wa Maniema yetu. Excellence, sie batoto ya Maniema ni wapambanaji maalum. Babia kweli. Me mwe ndio mnatugandamiza na mizigo. Sababu si tunafanya umoja, positionnement yenu inaenda umbali mbali, intoxication inatoka. Ale sena seto afunga. Akabambare banabakia babo, Kasongo inaenda babo. Sena seto asema Kasongo sasa hakuna wakukanyaka hapa. Pake sio ikue ikue ikue. Unaona vyote tunaongeaka na wewe yale manégociation ya Kasongo na Kabambare. Tukienda mule ndani, Excellence, nikurudishe nyuma. Province éducationnelle. Est-ce que vinatuona kwa sie ba mai mai? Est-ce que biko na impact na sie? Nani mai mai mwata toka aenda kwa mwalimu? Tusinde kupigania nchi yetu, tutafute nani province éducationnelle kama Kindu de, kama Kasongo de. Ina maana gani kwetu? Bon, weye uko unasema kama utatukutanisha, Utatukutanisha tuko na twandani mugisi mko munaambiana. Kumbe mtu ache sie watoto ya Kasongo tusimame. Kesi tunasema. Kasongo hakuna maneno. Hapa na biko hapa bote wanakula chungu moya sahani moya. Isikuwe tena kesho hii population ishinde kwenda Nonda juu hatuweze kutembelea kule. Nawe Nonda, nawe Kasenga, na bangu bangu, na Wazimba, na wanani bote biko. Na biko anatembea fasi moya. Biko. Na juzi nilikuwa nabo kwa administrateur. Aliona bakwenu, akaona bakwetu. Excellence, tujitolee sana kuleta amani kwetu. Adui iko anasonga. Positionnement hii yenyewe watu iko wanatafuta pale Kindu. Watu iko lazima na mali. Mais excellence, nchi itaenda. Mie charge yenyewe hii population itanipatia. Niko capable kuibeba. Mastaka yabo, mtu asiniogope. Muiseme sababu nijue. Kuna bingine vyenye sijue. Useme nijue. Musinikimbie. Muongee nijue, sababu usiikale mshauri wangu aseme mzee we tu. Hata nafaa mabaya sema we tu. Sema mabaya yangu nijue, nijue kujiongoza.
Mpenzi mtazamaji wa Kwetu News 24, na kusalimu kwa mara nyingine tena kwa wewe ambaye unaendelea kutufuata hapa Kwetu News 24. Tunawashukuru sana kwa upendo wenu na uaminifu wenu. Ninyi ndiyo nguzo yetu, na kazi hii yote tunaifanya kwa ajili yenu ili tuendelee kuwaletea habari za ukweli kwa wakati na zenye muonekano wa juu zaidi. Leo tunakuja kwenu kama familia. Kwetu News 24 inapitia changamoto ya uhaba wa vifaa vya kazi ili kusimama vizuri zaidi. Ndio maana leo tunawaomba mshike mkono chombo chenu. Mchango wako wowote, uwe wa fedha au kifaa cha kazi, utakuwa na maana kubwa sana kwetu. Hakuna kidogo mbele ya nia njema. Ili kutusaidia au kutoa mchango wako, tafadhali angalia namba zetu zilizowekwa hapo chini ya video hii na uwasiliane nasi. Asante sana kwa kuwa nasi na kuendelea kuibeba Kwetu News 24 moyoni.
Hawa hapa wakieleza mengi. Na msikilizaji wa Kwetu News 24, asante sana kwa kuweza kuungana nasi mwanzo hadi tamati. Nikuombe kuendelea kusubscribe na kuwa pamoja na sisi. Usikose pia kutumia wengine habari hizi ili wazipate kiurahisi. Hadi wakati mwingine, bye bye.